Chomoza, a hub of hope.
Nizungumze kwa huyu mwanamke ambaye hajawahi kumjua mwanaume wala huyu mwanaume.
Ndio.
Sisi wanaume huwa tunapokuwa tunarudi majumbani tunaweza kuwa tuna vitu vingi kichwani, tunahitaji utulivu, tunahitaji kuwaza.
Ndio. Ndio.
Mwanaume anaweza kama amekaa sebuleni anaangalia TV hivi, lakini kumbe hayuko kwenye TV.
Ni kweli.
Folder liko sehemu nyingine kabisa. Na wanaume hatupendi kelele. Nyinyi wanawake by nature mmeumbwa hivyo. Ni kelele, sio wote. Naomba niweke wazi, sio wote. Ni kelele. Lakini pia nikiwa nimekosa, badala ya kunitia moyo inawezekana ndio ukaniletea matatizo mengi, ukaniambia yani hapa kuna issue ya maji, nimecheza kikoba. Kuna mwanaume juzi nikutana akaniambia, Jimmy, yani mimi mke wangu, yani kila nikimkataza kikoba nielewi. Yani kila siku tunagombana kwa habari ya kikoba, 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 kikoba.
Ndio.
Nimwambie basi hebu huu miezi mitatu subiri kwanza nimalize jambo la mama yangu mzazi kule, utarudi kwenye kikoba chako.
Ndio.
Lakini bado nakuja utashangaa toto amenigongea nyumbani kwangu, sielewi ametoka wapi. Oh, mke wako alichukua kwa hiyo inamtesa.
Ndio.
Na nakwambia mimi kumpiga siwezi kwa sababu siruhusi kumpiga, dini yangu hainiruhusu. Haya unayazungumziaje?
Makelele.
Makelele, kutokujali hisia za mwanaume, lakini naomba iwe kwenye side zote, kati ya mwanaume na mwanamke.
Na mwanamke. Okay, asante. Niliwahi pia kuandika, niliwahi kuandika posti moja, wanaume hawapendi kelele. Ile posti nafikiri ilipata mileage kubwa sana kwa sababu aliyeandika ni mwanamke akiwatetea wanaume.
Wanaume.
Lakini mwishoni, namna nilivyomalizia, niliandika kitu ambacho nimejifunza au nime-experience. Wanaume wanatumia sana akili. Wanaume they are logical. Yani wanatumia sana akili. Sisemi wanawake hawatumii akili. Don't get me wrong. Yani msinielewe vibaya. Lakini ninazungumza hivi ninamaanisha na nime experience kwangu mwenyewe, lakini nime experience pia na kwa watu wengine, wanawake wengine. Kwa sababu wanaume wanatumia sana akili kufikiria maisha, kutafuta, ku reason. Yani wanatumia sana akili. Kwa hiyo kelele zinaleta mvurugano au zinamvuruga mtu akili yake. Kwa sababu sehemu kubwa wanaume wanatumia sana akili kutafuta, akili kusuluhisha mambo, sawa? Sisi siwezi kusema kama hatutumii akili. Akili tunatumia. Lakini kwa sababu sisi tuko bongo zetu ni multitask. Nyinyi sio multitask kama sisi. Na kwa sababu nyinyi kwa sehemu kubwa mnatumia sana akili, kwa hiyo akili huwa inahitaji utulivu ili iweze kupata majibu. Unaona? Na kwa namna hiyo, kwa wale wanawake ambao wamepata uzoefu wa kuchangamsha bongo zao, wa kutumia akili sana katika mambo yao, wananielewa zaidi kuliko wale ambao mambo yao ni kitonga tu hivi, kwamba hawahitaji kufikiria, hawahitaji ku crack their heads, hawahitaji yani kuwaumiza kichwa. Mwanamke anayeumiza kichwa ananielewa. Unaona? Kwa sababu unakuta kuna mwingine tangu nyumbani maisha yamekuwa tu ni mteremko, hajachangamshwa, yani kupata na changamoto. Sababu changamoto pia zinasaidia kuumiza akili. Na ametoka nyumbani anaenda kwa mume, tayari mume alishamzoesha na yenyewe ni mteremko tu, ni kila kitu kipo, kila kitu yes. Mara nyingine wanaume na nyinyi mtusaidie, sio kila tunachotaka muwe mnasema yes. Mara nyingine acha tusafe pamoja ili na sisi tutie akili kwamba maisha sio tu kila siku yes. Ukimzoesha mwanamke yes, siku ukija kumwambia no, ndio ukubaliane na hizo kelele. Lakini kwa sababu pia wanawake kidogo tumekuwa kwa sehemu kubwa tumekuwa na uvivu wa kuumiza vichwa, tunapenda vitu vya kushuka shuka. Na ni kwa sababu pia the way
No, kuna mtazamo unasema ni wajibu wake mwanaume kuniangikia. Ni sawa.
ni sawa, lakini pia sio wajibu wako wewe kumpigia makelele au kuona kama vile amefeli. Sawa? Ndio maana nasema kwa mwanamke ambaye, kuna kitu nilizungumza hapa hivi karibuni kuhusiana na kuwaacha mabinti.
Karibu zungumza.
Kuwaacha mabinti wakajifunze maisha, wafunguliwe, yani msiwafungie. Wazazi ni source ya hii kitu. Hasa hasa wamama. Wamama wengi, mfano mimi nakutana na wamama wengi.
Binti yake sijui kapata mimba, sijui chuoni, kapata mimba sijui wapi, kabla ya kuolewa, basi anaona fedhea, anaona aibu. Sisemi kwamba nafagilia kwamba yani kwamba watu wafanye hivyo, lakini kumfungia binti ndani aolewe atoke kwenye mageti yako wewe, yani kwamba binti yangu sasa send off, sasa imeenda sijui nini. Unaona eh? Hajui kulipa kodi ya nyumba, hajui kulipa bili ya maji, hajui kuishiwa kukoje. Ukijua kuishiwa kukoje, unajua zile nyumba zetu za vyumba sita zile mlango mlango, luku zamu yako, zamu yangu, zamu yangu. Sasa zamu yako ifike, huna kitu, huna hata Jimmy wa kumwambia Jimmy nisaidie 5,000. Nyumba iko giza, watu wanakushadadia pale kwamba si zamu yake. Ile fedheha ukiisikia, ile aibu ikikupata kwamba leo nimeishiwa, itakusaidia sana kujenga nidhamu kwamba kwenye kutafuta huwa kuna siku kuna kuishiwa, sio kila siku kuna kupata. Na ukimwacha pia binti aende akajifunze maisha, hasa hao waliomaliza vyuo, mtu ameanza kupata kipato, unataka tu aolewe atokee nyumbani, huko ataharibikiwa. Kuharibikiwa au kuharibu ni sehemu ya kujifunza. Mimi nime experience hichi kitu, mabinti ambao unakuta katoka nyumbani kwenye kulipiwa kila kitu na mzee na wazazi, anaenda kwa mume hajui kwamba kuna kulipaga luku wala nini. Ni ngumu sana kumheshimu mwanaume akisema leo nimevurugi, yani leo sitaki kelele, leo nahitaji utulivu. Kwa sababu kwenye kutafuta, hata kwenye kuajiriwa, kuna siku unatarajia kwamba leo mshahara uingie, mnaweza mkaambiwa jamani, kampuni haiko vizuri. Kuna watu wanafanya kazi miezi kadhaa hawajalipwa, wanaogopa hata kuwaambia wake zao nyumbani kwamba jamani, mshahara miezi yote haujaingia.
Ni wengi. Wengi sana. Wengi sana.
Ukimwambia mwanamke yule ambaye hana uwezo wa kufikiri sana au hajapata uzoefu wa kuishiwa na kupata changamoto, akwambia sasa kazi gani hiyo? Acha.
Yes, hilo ndio jibu atakalokuambia.
Unaona eh?
Katafuta kazi nyingine.
Kitu ambacho hilo sio jibu. Unafikiri kutafuta kazi nyingine ni rahisi?
Ni rahisi.
Ni rahisi kupata kazi ukiwa kwenye kazi, sio kupata kazi uwe tu nyumbani. Unaona eh? Saa zingine tuna majibu ya haraka haraka kwa sababu hatuna uzoefu na maisha. Ndio maana nasema wafungulieni mabinti waende wakajifunze maisha peke yao. Acha binti akapange, ajifunze kulipa kodi ya nyumba. Na sio tu akapange unaenda unamlipia kodi miezi 6. Unaona eh? Acha hicho kipato kidogo anachopata alipe na hela yake mwenyewe. Nyinyi mmekuwa wepesi kutulaumu kwamba wanawake ni wana spend, sio watu watumiaji wabaya wa hela. Hivi Jimmy nikuulize, mama zetu sisi ni watumiaji wabaya wa hela au ni hiki kizazi tu ambacho kimekuwa programmed kwamba cha maisha fulani feki, kizazi ambacho kinafikiri ni cha kisomi na wanafikiri ku overspend ndio usomi?
Hiki hapa hiki. Hiki hapa, hiki fake.
That is wrong. Huo ni ushamba. Na ninazungumza na wanawake ambao wako kwenye corporate pia, kwamba kuwa na mshahara na mumeo ana mshahara mkubwa haikupi wewe haki ya kutumia pesa vibaya. Kuna watu wengi wana shida, saidia watu. Wanaume wengi wanasema yani mwanamke ukimwachia hii hela anakimbilia hereni za dhahabu, anakimbilia yani anataka aonyeshe mashoga kwenye social media kwamba mume wangu anazo. Unaona eh? Lakini kwani wazazi wetu sisi si wamama watu wengi waliotoboa hata wasanii wamelelewa na single mothers. Mimi ni wasifu sana walimu na manesi, ndio walikuwa mama zetu wengi zamani. Mbona wale walikuwa hawaspend kama sasa wanawake sisi wa sasa hivi tunaojifanya ndio kizazi kipya, sio kizazi cha nini? Ni kwa sababu maisha fulani ya ambayo sio halisi ya kuiga, kwamba kwa sababu niko benki basi nionekane kama wewe ndio strong room ya benki. Utaki kuishi kwa mshahara wako mdogo. Unataka
Hutaki kukubaliana na season ilivyo, kwa sababu kuna wakati unazo na kuna wakati huna.
Hiyo flexibility wanawake wengi, hasa hawa ambao ni wasomi wasomi hawa wenye degree na vimasters,
Inawashinda. Inawashinda, inawashinda.
anataka yeye akikaa hapa akae hapa, kama majira yenyewe yana dry season na nani. Wewe unataka kwa nini unaishi kwa ajili ya watu wengine? Ishi kwa ajili yako wewe.
Kwa nini usikubaliane na maisha yalivyo kwa wakati huo?
Na of course kama mlikuwa mko kwenye maisha fulani ya gorofani, sijui Masaki wapi, sasa hivi unalazimika kuja kule kwetu Tabata. Sisemi kwamba Tabata yote ni watu wa hali ya chini, hapana.
La hasha, la hasha.
Huo ile flexibility, mbona wazazi wetu waliweza? Mimi bado mpaka leo nampongeza mamangu, watoto 7, mwanamke hana hata alikuwa hajui hata kufunga sabuni, mume wake alikuwa tajiri, lakini akafika mahali akawa anafagia sokoni ili watoto wasogee mbele. Mbona mama zetu waliweza, sisi tunakwama wapi?
Nadhani labda ni utandawazi, na mimi ningeambiwa niruhusiwe kuzima mtandao, ningezima mitandao miwili, Facebook na Instagram. Inawaharibu sana watoto wa kiume na inawaharibu sana watoto wa kike.
Sasa sisi wajasiriamali utatuua ukituzimia.
Najua, lakini sasa tufanyaje? Kwa sababu hizi social media zimekuwa ni chanzo cha kuharibu sana brain, hasa wanawake. Naomba niweke hapo uzito hawa waliosoma soma na hawa wanaume wengine.
Ehe.
Sababu sasa hivi kuna wanaume wanaharibikiwa sana. Tusitoke nje hiyo mada, tubaki hapa, lakini hali ndio hiyo.
Ndio. Okay, turudi kwenye ile mada kwamba wanawake na makelele. Sawa. Kinachosababisha wengi kwa sababu hawajapata experience ya kuumiza vichwa kwamba leo nimeishiwa inakuwaje. Unaona eh? Ukielewa kwamba kuna kuishiwa na kuna namna ya kuharmonize, yani ya kushuka kulingana na vile maisha yamekushusha. Siku mumeo akikwambia leo nimerudi, labda amekimbizana na dili huko. Unajua kwenye biashara, kwenye kazi, kuna kudhulumiana, kuna kukosa, kuna ile kwamba unakuwa na expectation kwamba 100% alafu deal mwishoni kabisa inavurugika na ulishapanga mapema. Inawezekana ulimshirikisha baby kwamba mke wangu kuna kitu hapa, yani hii kesho kutwa tunaenda Dubai. Haya, kabla hujaenda Dubai sasa shughuli imekata hapa mbele. Unarudije kumwambia yule mwanamke vile ambavyo ameshawaambia na mashoga zake kwamba kesho kutwa tunaenda Dubai wakati kitu hakijamachua? Sisi saa zingine wanawake tuna tabia ya kuzungumza vitu sawa kabla havijamachua kwa watu wengine ambao haviwahusu. Mumeo akikwambia kitu ambacho hakijamachua, wewe unatakiwa kukibeba, kukilea, kuhakikisha kwamba kinatokea. Tunakibebaje? Sisi Mungu ametupa misuli ya kiroho, sisi hatuna misuli ya biological. Ndio maana kuna mahali neno la Mungu linasema kwamba yani kwamba kama hujakaa vizuri na mkeo, maombi yako yanaweza yasisikilizwe. Unaona? Kwa nini? Kwa sababu iko nguvu, iko nguvu. Kuna kitu mimi naita femininity, yani kuna uwanamke ambao wanawake wengi hatuujui au hatujautafuta wa kuwabeba waume zetu. Ifike mahali mwanaume kavurugwa huko aseme sehemu yangu ya kupumzika ni nyumbani na sio kwamba aende baa. Sisi ndo tunafanya wanaume wetu wanaishia kwenye vijiwe baada ya kukimbilia nyumbani kwa sababu ya makelele yetu. Na haya makelele yanaletwa na kutokuwa na uzoefu wa maisha, uzoefu fulani ambao tunatakiwa tujue majira na nyakati.
Hilo limekuja kutokana na huyu mwanaume ambaye hamuelewi hajawahi kufanya tendo la ndoa na huyu mwanamke.
Ndio.
Nikurudishe hapo. Kama huyu mwanamke ambaye hajui mapenzi na huyu mwanaume na huyu mwanaume hajui mapenzi, wakajifunze wapi?
Ndio. Ndio.
Na hizi ni kesi ziko kwenye ndoa, na ndio maana baadhi ya wanaume wengi kwenye ndoa wanachepuka kwa sababu ya vitu kama hivi. Sitasema kwa ubaya, lakini kuna fundi mmoja, simtaji ni fundi gani, maana nikishasema fundi watu wataelewa ni fundi. Yeye alikuwa anapitia changamoto ya mke wake, hajui chochote.
Ndio.
Amemchukua akiwa na umri wa miaka 32.
Ndio.
Imagine 32.
Ndio. Ndio.
Akamua hajui chochote, ni muoga wa ile jambo.
Ni kweli.
Na yeye anasema mimi nimempeleka kwetu huko Usukumani, huko Usukumani ndani kwa wazee wajaribu kumsaidia, lakini imeshindikanika. Anasema Jimmy, mimi nimemwachia Mungu kwa sababu ninampenda. Lakini ananiambia Jimmy, kumpenda imefika hatua mimi nachepuka pasipo yeye kujua. Na hii wanaume watakuwa wananielewa. Hii hata ninapozungumza mwanaume atakuwa ananielewa kabisa.
Ni kweli.
Hili tatizo tunafanyaje? Tusaidianeje hili jambo? Na hii iko side mbili, kwa mwanaume na kwa mwanamke.
Kwa mume na kwa mwanamke ni kweli.
Dadangu,
Akajifunze wapi?
akajifunze wapi huyo mtu? Akienda kanisani kwa mchungaji, unajua kuna wachungaji wengine Mungu kawajalia hawana haiba ya aibu, Anaweza
Ni wachungaji lakini ni walimu pia.
ni mwalimu akafunguka akawafungukia huyo mwanamke au huyo mwanaume, na kweli mwanaume akasema eleza mchungaji haya, lakini kuja kwenye kupractice ndio kuna changamoto hapo.
Kuna changamoto. Okay, akajifunze wapi? Nirudie ile ya kwanza kwamba kwanza wenyewe wawili, kwamba kama mtoto hana mahali anakufundishwa kunyonya, sisi wenyewe kwanza tujifundishe na tufungue. Unajua shida iko hapa. Shida iko kwenye mindset. Huyo mwanamke ni ukimuuliza, ukikaa naye ukimuuliza anachoogopa anaogopa nini? Yeye anafikiri ndoa ni kwenda kufanya nini mko? Kuna tendo la ndoa katika ndoa. Kuna mambo ndio mengi, lakini mojawapo ya mambo yanayokamilisha ndoa ni tendo la ndoa. Sasa aliendaje na anaogopa hiyo maneno? Kwa hiyo kwanza msikilize mwenzio anayekufundisha au fundisha nini. Lakini pili, mimi nafikiri watu wengi tunakurupukia ndoa. Jimmy, wewe kwa kazi unayoifanya uliifanyia maandalizi. Yaani ulijiandaa na hii kazi yako unayoifanya. Ulisoma, si ndio? Ukakaa na watu wa karibu ambao tayari wanafanya, si ndio? Lakini inawezekana hata una mentors, si ndio? Ukajifunza huko kote.
Lakini swala la tendo au la mambo ya kukutana, mambo ya tendo la ndoa, ukiacha kufundishana sisi wenyewe, hii shughuli mimi bado nawarudishia wakuu wa dini. Nikizungumza wakuu wa dini, sio kwamba lazima wewe mchungaji, sijui shehe nani ndio uwafundishe, kwa sababu hii ni issue ya mahusiano.
Sara, unajua kuna watumishi wa Mungu ni waoga kuongea hicho kitu sana kabisa, yani
Sikijakataa. Lakini atumie vipawa alivyonavyo.
atakuonyesha tu kitabu cha mapenzi chenye mifano finish, hataki kwenda deep kama hawa watu wa Uswahilini huku ambao unaona wanacheza ngoma.
Achana na watumishi wa Mungu. Sasa unawaachia wa uswahilini, shida ikija wanakuja kanisani kwako, wanakuja kwa wewe kiongozi wa dini. Ninachomaanisha, ndani ya huduma yako, ndani ya kanisa lako, ndani ya chochote unachokifanya wewe kiongozi wa dini, sio lazima kila karama zote uwe nazo wewe. Angalia watu walioko mle ndani, tumia vipawa walioko ndani sahihi. Unaona eh? Inawezekana mle ndani uko na Mama Terry fulani hivi, uko na Mama Victor fulani hivi, unaona eh? Ambaye ni mtu wa Mungu mzuri, ana uwezo wa kufundisha. Sio lazima mchungaji au mkuu wa dini kila kitu ufundishe wewe mwenyewe. Tumia resources ulizonazo ndani ya huduma yako. Unajua kabisa huyu kwenye mambo ya ndoa, kwenye mambo ya nini yuko vizuri.
Yuko vizuri.
Unaona eh? Uliza, tafuta mle ndani, utaambiwa, utapata. Watumie resources zao vizuri, kwa sababu mambo haya Jimmy, watu hawapasi kujifunza uswahilini, wanapaswa kujifunza ndani ya dini zao, kwa sababu vitabu vya dini, si Biblia inasema msinyimane, wasinyimane nini mke na mume? Si ni tendo? Maana yake kwa sababu haya mambo yako kwenye yako ndani ya dini, yani ndani yana fall ndani ya dini. Lakini sisi wenyewe wanandoa, unapoielekea ndoa hivi hauna hata mtu unayetamani, kwa mfano unamuona Jimmy na mke wake unatamani walivyo. Use them kama mentors. Tafuta mtu wa kukuandaa, wa kukutrain, kuwa na rafiki. Kuna siku niliandika kwamba wale wa miaka 20 20 wale, kuweni na marafiki wa miaka ya 40 au 50, wawafundishe yaani msirudie makosa yao walioyafanya. Sio tu kwenye maisha ya kawaida, hata maisha ya ndoa. Angalia couple fulani ambao unaiona ina miaka 10, 15, wako vizuri. Jiattach kwa Jimmy. Kaka, mimi nataka kuoa, hebu nipe ABCD. Unaona eh? Sio lazima ndo awe mshenga wako, lakini unaweza ukawa na mtu unayemwamini ambaye anakuzidi, ambaye tayari ana uzoefu. Unaona eh? Hapa nazungumzia sasa ni mentorship. Tafuta mentor, tafuta couple ambayo unaona kabisa hapa nikimwatachi mke wangu ataelewa kirafiki. Unajua saa zingine ukimlipia mtu darasa kabisa, anaona hivi amenionaje, ananichukuliaje? Unaona? Yaani kuna ego. Yaani wanawake tuna viburi na wanaume pia mko na ego zenu. Unaona eh? Yaani mtu anaweza kuambia, ah, wewe bwana unajua mimi nilishaolewaga, ujue mume wangu alikuwa, yaani usimlinganishe. Anasa mwanamke kwanza unampeleka kwa Materi, hivi ananipeleka kwa Materi, eh? Ananichukuliaje mimi? No, sizungumzi kwamba ni wewe, lakini unaweza ukashangaa the same wife ambaye anakufanyia vituko ndani ana perform very excellent outside. Kwa sababu tu kuna mahali umetrigger kiburi chake, umekinyanyua. Tuna shida hiyo wanadamu ya viburi. Na nizungumze kitu kingine, wanandoa. Kuona maumbile yangu au mwili wangu au mimi kukutolea nguo au mumeo kukutolea nguo haikupi haki ya kumdharau kwa namna yoyote ile wala kumnyanyulia kiburi. Yaani inapaswa iongeze bondi ya urafiki na kusikilizana na kufaidishana kuliko kuleteana viburi, hasa kwenye habari ya chakula cha chumbani. Jimmy, bado mimi siamini mtu afundishwe miaka 10, 15, 5, 6, bado haelewi kwamba unanijazia mate kila siku nakwambia kitu hicho hicho na bado unafanya. Kuna mahali kuna ego imekuwa triggered. Kweli nikupeleke kwa Mama Terry, kwa Mama Victor, kwa nani, kwa Chris Mauki, kote bado unashindwa kwa line up na kile unachofundishwa. Kuna ego hapo imenyanyuka kidogo. Kuna mahali ukitrigger, yani anaona tu hivi ananichukuliaje.
Na kwa huyu mwanaume ambaye hajui kabisa, hajawahi kukutana, wapo na wanaoa,
Ni kweli ndo nasema?
na sio kwamba wana matatizo ya kimaumbile, la hasha, they are very good performance, lakini hakuwahi kukutana na mwanamke toka amezaliwa kwake.
Yes. Ndio hiyo nasema.
Na wapo kwenye hii dunia tena, wapo
Namshukuru Mungu kama bado wapo. Kwa sababu kwa ulimwengu huu kidogo inanipa nguvu.
wapo wapo wapo, sio wote lakini wapo.
Okay. Sio wote nakubali, lakini wapo. Hata kama ni 1%, 5, 2, lakini wapo na tunatakiwa tuwathamini, tuwasaidie.
Yes.
Kwa hiyo mimi ni shauri kitu kimoja, tafuta embi unavyoelekea tu, angalia, yani ukishajua kwamba mimi sasa huu umri naona naelekea miaka, hata kama miaka 5 tu kama, anza saizi jiattach na watu ambao wana uzoefu.
Kwenye
Kina Jimmy wapo, Jimmy ana watu wengine, hata watu wanaokuzunguka kuna mtu tu lazima utamwamini. Na haya mambo mara nyingine Kama ulivyosema kwamba kuna watumishi wa Mungu wengine
Wakati mwingine yes, kuzungumza
inawawia ngumu kuzungumza, lakini hii shughuli ni ya kwao. Watu wanatakiwa wajifunze hivi vitu ndani ya dini, kwa sababu haya mambo yako kwenye vitabu vya dini, hayapo kwenye degree.
hayako chuo,
Hakuna bachelor of art or bachelor of science in chakula cha chumbani, hakuna.
hakuna.
Haya mambo tunafundishwa kwenye dini, viongozi wa dini hapa. Ili shughuli ni ya kwenu.
Kwa hiyo tunamalizia kwa kusema ili jambo linahitaji watumishi wa Mungu kulieleza kwa undani zaidi ili kuzisaidia hizi ndoa,
Watumishi wa Mungu, ili ni la kwao. Ndio, wasiwaachie Waswahilini. Yani kule ni wrong place, ni sio sehemu sahihi ya watu kwenda kufundishwa.
maana kule
Lakini ninapozungumza pia kwenye mentor, okay, mbali na vitabu, kuna watumishi wa Mungu pia wako online vizuri, wanafundisha vizuri. Yani nazungumza na wewe sasa ambaye hujui chochote, kuna mahali pa kujifunza. Unaona eh? Sehemu hizo kujifunza zipo. Ndio inasema tafuta mtu unayemwamini ambaye tayari ana uzoefu kwenye ndoa, akupe ABCD. Unaona? Na hizo ABCD sio tu akupe kabla, yani kabla, hata wakati unaendelea aendelee kukuboresha. Unaona eh?
Ushakutana na kesi kama hii ya mwanamke, mwanaume anakwambia da, mimi mke wangu kwa kweli hajui chochote, lakini nimejitahidi kwa nafasi yangu. Sawa. Na inawezekana huyu mwanaume akakubali kidogo, mke wake ameelewa, lakini ni tofauti na alikotoka huko nyuma. Huyu tunamsaidiaje? Maana haya mambo yapo. Tuko duniani, hatuko mbinguni.
Jamani, mimi niseme ndoa ni maisha. Na kwa sababu ndoa ni maisha, maanake tunaendelea kuboresha siku hadi siku. Sio kwamba mtu kajifunza leo imeisha leo. Na hata wewe shauku zako, hamu zako, mara nyingine unaweza ukajishangaa ulivyo leo tofauti na ulivyo juzi. Tunabadilika, tunaenda tunabadilika. Huenda wengine zikapungua, wengine zikaongezeka. Unaona? Inategemea, kwa sababu hivi vitu vinatokea huku. Mtu akivurugwa huku, umeme mwingine wote unaweza usifanye kazi.
Hapo hapo nikukatishe. Unadhani huyu mwanaume kwa mfano akaamua tu kwamba sasa sitaki tendo la ndoa kwa mke wangu, na akakaa labda mfano miezi kadhaa, hakuna uwezekano wa mwanaume kuchiti nje?
Ndio.
Hilo la kwanza. Lakini la pili, na huyu mwanamke asipokubali kubadilika, nini kitatokea?
Labda mimi niseme kubadilika ni kitu ambacho siwezi kusema lazima, lakini ni cha muhimu sana. Usipobadilika kuna mambo yatabadilika, alafu yanaweza yakakufanya ukajutia kukataa kwako kubadilika. Kwa kubadilika ni muhimu, na ukikataa kubadilika kuna mambo yatabadilika ambayo utakuja kujuta kwamba kwa nini sikubadilika mpaka imefikia mahali haya mambo yamebadilika afu nashindwa kuyabadilisha. Inaweza kuwa rahisi wewe kubadilika kuliko kubadilisha mambo yatakayobadilika. Ninachosema kwamba ifike mahali ukubali kubadilika ili usije ukakutana na mabadiliko ya mambo yakakushindwa kuyabadilisha. Kwa sababu kuna wakati kweli mwanaume anaweza akaona liwalo na liwe. Umeona eh? Mimi niliwahi kuzungumza na mchungaji mmoja. Kuna siku niliandika kitu akanifuata inbox akaniambia, Sara, unachozungumza tunakutana nacho. Tena ni hawa makanisa ya kiroho wengine. Anasema kuna wanaume wengi wana familia mbili mbili, lakini wanatafuta namna ya kufanya familia ile ya kwanza ijue kwamba mimi nina familia nyingine, tunafanyaje? Ni changamoto ipo.
Yaani huyu mwanaume anafanya mpango familia ya kwanza ijue kwamba ana familia nyingine, kwa sababu labda huku ndani kuna 1 2 3 4.
Kwa sababu huenda kwa sababu ambayo ilimfanya akaenda kuanzisha familia nyingine.
Jesus.
Hayo mambo yapo.
Okay.
Ndio maana nasema usipokubali kubadilika, utafanya mambo yabadilike ambayo itakuwa ngumu kuyabadilisha hayo mambo. Ni bora ukubali wewe ubadilike ili usisababishe mambo yakabadilika ambayo itakuwa ngumu kuyabadilisha.
Okay.
Unaona?
Nimekuelewa.
Asante.
Dada Sara, mimi nakushukuru sana, japo tunitamani kuongea in deep, lakini kwa ajili ya maadili ya nchi yetu hatuwezi kuongea mengi kwa sababu ya culture yetu ilivyo.
Ni kweli.
Lakini pia siku hizi ukiongea kitu bwana, social media wanakichukua kama kilivyo, alafu hawachuji kama kilivyo
Hawachuji. Au wanaweza wakatafsiri wanavyojua wao.
kabisa kabisa. Dada Sara ametunga kitabu chake, nitaomba nimwachie uwanja aseme na kinaitwaje na kama utakipata utakipataje. Dada Sara, karibu.
Asante sana Jimmy. Okay, kama nilivyosema mwanzoni, mimi ni mjasiriamali biashara na mjasiriamali jamii. Katika ujasiriamali jamii nililazimika kuandika historia ya maisha yangu. Kitabu kinaitwa Girl on Fire.
Nimeandika changamoto za maisha ambazo nimekutana nazo tangu nikiwa binti mpaka nilipokuwa mke wa mtu, mpaka baada ya ndoa kuvunjika na mahusiano mengine. Nia yangu ni kumsaidia mtu mmoja tu apone, kwa sababu ilifika mahali niligundua kwamba yaliyonipata yalinipata mimi, lakini sio ya kwangu tena. Historia yangu au story yangu ni kwa ajili ya kumsaidia mtu mwingine. Ni kama movie. Kama wewe ni character au ni muhusika kwenye movie, hauchezi movie ili uiangalie wewe mwenyewe. Sasa mimi nilikuwa character katika historia ya maisha yangu, lakini sasa hivi nimeamua kuiweka wazi ili kumsaidia mtu mwingine na sio kwa nia nyingine yoyote. Asanteni. Kitabu kinapatikana, ukitufuata kwenye social media tutakupa namna ya kukipata kitabu, lakini kwa sasa tunafanya delivery. Tunafanya delivery kokote Tanzania ni bure, lakini ikiwa nje ya Tanzania utachangia kidogo usafiri.
Okay.
Ndio.
Namba za kukupata kwa sababu social media ndio hii. Mtu anasema bwana Uncle Jimmy wameongea hapa, hebu tupe namba. Kama huko wewe ni kutoa namba ama una namna ambayo sema hapana Jimmy.
I am fine. No, I'm fine.
Mtu aje tu DM Instagram hivyo. Uko huru kutoa namba?
Ukija DM Instagram, ukija DM Facebook ni sawa, lakini napatikana kwa namba 0782 66 77 66. Hii ni namba ya huduma zaidi, sio namba ya mahusiano na kuomba urafiki. Ni namba ya kukuhudumia. Asante.
Mimi nakushukuru sana dada Sara. Mungu akubariki sana. Dada Sara, tunaweza kukawa tena wakati naye hapa kuzungumza mengi kuhusiana na maisha ya kwetu hapa duniani, lakini pia kuzungumza mitazamo na vitu kama hivyo. Asante kwa muda ambao umeutenga kutazama, lakini kama kuna namna yote ambayo umejifunza basi comment yako ni muhimu. Lakini kama utataka dada Sara tena haje hapa, mimi natamani dada Sara atuelezee story ya maisha yake, au unasemaje mwanafamilia Chomoza? Hebu niandikie comment yako hapo chini kama unatamani dada Sara afunguke kupitia hiki alichokiandika hapa, kije kwa season. Hebu niandikie hapo chini, kwa sababu ana mengi ambayo ameyapitia na ninaamini akiyaleta kwako yatakuwa ni fundisho kwako, lakini na kwa mtu mwingine ambaye unamfahamu ukamwambia habari njema hizo. Kwa mimi nikushukuru sana, asante kwa kuendelea kuitazama Chomoza. Mungu akubariki sana, tukutane wakati mwingine hapa hapa.
Chomoza, a hub of hope.